Lakini pia kuna online inaitwa SINGO. Maana ya singo ni mmoja, ina maana singo ni mmoja. Basi Mungu ipe mambo ya kipekee pekee na inufaishe, lakini pia anafanya muhanga mkubwa na acha yake kwa ajili ya kutumikia vipindi vya dini. Mwenyezi Mungu amnyanyue daraja za juu, amtimizie yake duniani na akhera. Yale yalotrendi ndani ya Ramadhani kwa kweli yenyewe ni neema tu. Ukianza tu na zile nyiradi, unajua Ramadhani ina vitu vyake. Zile nyiradi tamu zile, wanaokataa na wazikataa, ashhadu an la ilaha illallah, unasikia wanaitikia nastaghfirullah. Yani vitu amazing uvipati ila ndani ya Ramadhani. Lakini ule muamko wa kiibada, lakini angalia ule uhuishaji misikiti, angalia watu namna wanavyoswali kwa wingi, angalia Ramadhani ilivyokuja mpaka ikaja na idi yake. Waislamu kote duniani ibada Ramadhani. Uislamu shekhe unatisha mpaka YouTube ni TikTok imebadilika yenyewe, imebakia Ramadhani, mpaka wale watu wa kawaida kawaida wenye vituko bado walikuwa vile vituko vyao wamesahau kama wao si Waislamu, wanaiektia Ramadhani ambayo kwa njia moja ama nyingine bado ni taalimu. Kwa hiyo hata batili yenyewe ilifuata Ramadhani. Ramadhani inatisha, joto lake lilikuwa la hali ya juu sana. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani mambo yalikuwa vizuri, lakini ukweli usiopingika. Aya, kwa mfano kama mimi sina hata habari, nimeletewa iftari kwa ajili ya Ramadhani. Juzi nakutana na sista yangu mmoja ananipigia simu, shekhe, ananishukuru, asante bwana, Mungu akulipe sana. Nikamwambia anilipe nini kwanza? Kwanza amina, lakini nilipwe nini? Naona umeniletea ngano, umeniletea nyama, umeniletea mafuta, umeniletea tende. Nikamwambia aka, mimi sijakuletea. Shauri yako, vitu vimekuzuliwa mwingine uwe na deni. Ah, nishaanza kuvila. Na hapa hakuna kuletea isipokuwa ni wewe. Nikamwambia kwa Ramadhani hayo madogo. Siku mbili ananiambia bwana, kweli uliposema kila mtu na riziki. Kuna mtu kaja asema nimegonga haupo, nimekuachia hizi futari. Na wengi wamepata hayo. Na kuna wengine shekhe, mwingine ana familia kama kijiji, kwa hiyo zakatul fitri yake ni nyingi, kupitia Ramadhani kamtwanga mtu karibia milioni. Unaona mchezo? Wewe 7500 si wewe kwa sababu hauna. Kuna mwingine anaona kama dhambi, hela gani hii? Kwa hiyo kupitia hii Ramadhani kwa njia moja ama nyingine, watu wengi tumenufaika sana, hasa wale wenzetu waliokwenda umra Ramadhani wameenjoy sana, wamefurahika sana na mambo kwa kweli yalikuwa mepesi. Lakini ukiacha yote, sisemi kwa vibaya tu, kwa uzuri. Baada ya Ramadhani si mnaona watu wamependeza? Si unajua kutokula kunapunguza sumu. Mwangalieni darasa, mwangalieni darasa, kashaini hajashaini, semeni wenyewe. Acheni masala ya Ramadhani. Ramadhani si mchezo. Sirata mmemuona pendeza sana Ramadhani hiyo. Ramadhani. Sheikh Saimu pamoja ametoka katika hali ya maradhi, lakini wallahi ana nuru. Mnasemaje? Yaani Sheikh Saimu ana nuru ya hali ya juu kabisa. Hii yote hii ni Ramadhani. Mwenyeji wetu hapa mnasemaje hapa? Kama una dada humpi, kama una dada humpi, unampa. Nani anayetuongezee vitu hapa? Mbona mnaoneshana kule bwana? Hii ndio Ramadhani hii, mashaallah. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahia Ramadhani na hutuba imesisitiza masala kama hayo. Baada ya kumaliza kipengele cha hutuba, nije kipengele cha usiriazi insha Allah. Cha kwanza ni hivi, tumeendelea na matibabu ya aina mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatujawahi kusimama. Na Ramadhani binafsi nilikuwa nasomea sana, lakini pia leo naomba nikuonesheni vitu hivi viwili, afu nitatia taaliki ndogo. Kitu cha kwanza, hivi sasa kuna shida sana ya kuvimba miguu, kuvimba na uso.
Maisha ya mwanadamu amefungamana na maradhi, ni yale yale tuliyoyataja msikitini. Shekhe, ukiwa mzima wala hufikirii, lakini ukipigwa na homa tu, shehe, tasbihi zote unapiga. Na maradhi huwa hayana sababu, yanazuka tu, ila tu dokta lazima akupe sababu ilikuwa hivi, lakini ni Mungu tu akiamua kuleta huo mtihani. Na kuna maradhi unapigwa unaendelea, na kuna maradhi ndo umekaa moja kwa moja miaka 20, miaka mingapi. Wallahi Mungu atunusuru. Na ukijua Mungu fundi, akili yako inaona hapa Usman Maiko hapa nikikaa chini kila kitu kishakwisha. Lakini unaweza ukapigwa na maradhi ukala vizuri kuliko ulivyokuwa mzima. Huyo ndo Allah. Tumeelewana vizuri? Huyo ndo Mungu. Anaweza akakutia maradhi ili akamruzuku mwingine. Wewe uone kuna watu mameneja matajiri kwa sababu ya mbu tu. Kwa sababu wanatengeneza dawa za mbu, wanatengeneza vyandarua, wamekuwa matajiri kwa kufungua viwanda hivyo. Bila mdudu mbu wasingetajirika. Anasema kuna mtu mmoja bwana alikwamwa hapa na muhindi, punje ile imeingia ikawa inapanda kama puani, ilikuwa shughuli. Kila kifanya kupumua shughuli, watu wanatafutana. Kamaliza hospitali zote, akasema huyu lazima akafanyie operesheni ya koo India, la sivyo anaondoka huyu. Basi zikachangwa milioni 2, 3 mpaka 5, kapanda pipa huyo kaenda India. Alipofika airport ya India akapiga chafya bwana. Cha, kile kipunje chwe kikaruka. Kaja ndege kala katambaa. Akapanda gari ndege pale pale karudi Tanzania. Kwamba kumbe nimeipeleka punje riziki ya mnyama. Umeelewa sawa? Riziki ya mnyama kwa mamilioni. Hiyo ni mpango ya Allah, mpango ya Allah. Alisema zamani alikuwa kuna kajisamaki kadogo, unajua samaki wanatafunana. Kamekaa pembeni, kama unamuona papa yule anakula wenzie tu, anakula wenzie tu. Kile kisamaki kikasikitika sana. Kikamsogelea yule mzee papa. Kaambia, hivi wewe unamezaje mezaje au wenzie? Ambia mimi naameza hivi, na chenyewe kikamezwa. Ni kwamba imejisogeza pale yenyewe riziki. Sasa mpango wa riziki wa Mungu, alafu riziki bwana ni kile unachokula na unachovaa. Sawa eh? Kwa hiyo kama mpango ndo riziki, si ndio hiyo jamanini? Huwezi ukawa una milioni 90 benki ukasema ni riziki yako, unaweza ukaziacha tu za warithi hizo. Kile unachokula na kile unachovaa kikachakaa ndo chako. Kama mpango ndo huu, basi inawezekana wewe una riziki kubwa kuliko matajiri. Maana ingekuwa mtu kupata sana yale mapesa ndo riziki yake kubwa, basi hao wangekula ng'ombe mtu mzima peke yake, ng'ombe mmoja angekula. Lakini unakuta ako kachakula na kokala, basi tosha tosha tosha. Kwanza awali sana. Mpe mwenzangu mimi na wewe uone habari yake. Hiyo ndio riziki ilivyo. Kwa hiyo haya masala ya riziki haya tumwachie Mungu, lakini pia hata afya ni sehemu ya riziki. Tumuombe Mwenyezi Mungu jambo moja inshallah, kwamba siku za kufa kwetu ni kweli tupate hiyo dalili, tusiwe na vifo vya ghafla, lakini tusipigwe na yale maradhi makali makali. Japokuwa Sheikh Saimu, watu wengi wanaoumwa alafu wakafa, hii inakuwa kwa sababu ya kufutiwa madhambi. Mtu akiumwa muda mrefu anafutiwa yale madhambi. Kwa hiyo mara nyingi wale wagonjwa waliosulubika vitandani, sawa eh? Watu wasema afadhali ameteseka sana, afadhali aise. Alikuwa anasafishwa na kupandishwa daraja. Lakini Mungu atupe yale tulioyaweza. Atupe yale tulioyaweza, maanake saa nyingine kuumwa nako habari yake kubwa kabisa. Sasa leo kuna tatizo limetokea sana katika jamii, ni kubwa, tatizo la figo. Figo, mara nyingi mtu wa figo anavimba miguu, anavimba tumbo, anavimba uso. Sasa figo yake huwa ina kiwango cha sumu nyingi sana, kwa hiyo hawezi kutibu ile figo, sharti kwanza aondoshe zile sumu. Kuna hii dawa hii inaitwa Zait Mujarrab. Kuna mafuta aina kadhaa, mtu inatakiwa anachukua kijiko kidogo tu Anachukua kijiko kidogo tu kile cha sukari, alafu anaweka, anakunywa hivi hivi ilivyo kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Yaani hii inaondosha sumu haraka sana katika figo. Huwezi kuitibia figo bila kuondosha zile sumu zake. Watu wengi kupitia hapa kwetu wameitumia hii dawa na zile sumu zikashuka mpaka wamekuwa na imani nayo, isipokuwa kuna kitu anakiuliza, Shekhe, haya mafuta mazuri lakini mbona ni kidogo, hayajajaa bwana? Ni kweli ni kidogo, kwa sababu kuyagema kwake ni gharama kubwa sana. Kwa kawaida kitu kizuri huwa kinapatikana kwa uadimu. Hata madini yangepatikana kwa wingi yasingekuwa na thamani. Hii ni thamani ya hali ya juu, kwa hiyo tunayapata kidogo na yana gharama. Lakini hivyo hivyo kidogo unapata sijui vijiko vingapi, lakini inaondosha hizo sumu kabisa. Inaondosha hizo sumu kabisa. Kwa hiyo hatuiweki kidogo kwa sababu eti ununue tena, ni ule upatikanaji wake. Vile tunavyoagema huwezi ukayapata kwa wingi. Kwa hiyo ala rasihim, jambo la kwanza azaiti almujarrabu. Ukishatumia hii, pia figo inatawaliwa na bakteria na wadudu wale, na mara nyingine inaharibika. Sasa wale wadudu wanaoshambulia, kuna dawa hii inaitwa Alkidney, moja kwa moja inaenda kurekebisha ile figo. Kuna baadhi ya watu amefanya dialysis alafu akatumia hii akakaa sawa. Kwa hiyo pia kupitia jambo hili inatakiwa mtu anatumia hizi mbili hizi. Hii matumizi yake atasoma, lakini inatakiwa anachukua kile kijiko kikubwa cha chakula 3 times per day, anakoroga kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, lakini kwenye maji ya moto au chai au uji. Akitumia na kitu baridi huwa inaua dawa, zinakuwa hazifanyi kazi. Hii anakunywa kama ilivyo. Lakini pia watu wa figo huwa wanadhoofika sana na ile njano imetawala sana. Sasa watu wa figo pia hawana hamu ya kula kwa sababu matumbo yenyewe yamejaa. Basi kuna dawa ya mwisho inaitwa Akbadun. Hii ni dawa nzuri ambayo ndani yake inawasaidia vitu vingi sana. Inatibu lile bandama, inatibu ini, inatibu hiyo figo, inatibu madonda ya tumbo, alafu inampa mtu hamu ya chakula, lakini inamtia nguvu. Yani hizi dawa hizi sikushauri kukosa hata moja, itakiwa hizi zote hizi inshallah uzitumie hizi. Maradhi ya figo, hata kama ushaanza kutolewa maji, njoo chukua hizi dawa. Hata kama umekaa umelala kitandani, njoo uchukue hizi dawa, zitakusaidia sana. Na yoyote ambaye ashai kutumia hizi dawa ashare kwa wengine baada ya kuona video hizi. Nasema kwa mdomo mpana, nikiwa ndani ya saumu, watu wengi sana wamepona kabisa kabisa, japo wamejiangamiza wenyewe, wamekunywa mapombe, yamekata maini, yameharibu mafigo. Hizi dawa hizi bwana zimewaponyesha hizi dawa, na hata laki hazifikii bwana, lakini hizi vile zinavyowasaidia watu ilikuwa ziuzwe ghali, na mimi siziuzi ghali ili watu wasishindwe, lakini wacha kwanza wazijue. Zikichanganya baadaye tunaweza tukaongea kwa herufi kubwa, kwa sababu unajua matibabu ya figo ni gharama kubwa sana. Hivi sasa napata tabu mimi kukuelezeni, kusema kila saa, kutangaza kwenye media kama hizi, na lazima tuzilipe. Kwa hiyo baadaye hizi inshallah nikiziwekea amana ya juu, nitakuwa nalipa kameramani zangu nilizotoa na kusema kama hapa niko ndani ya somo, lakini nazisemea. Kwa hivi sasa zipo katika kupromoti. Sasa na ninyi pia, kila anayezipata hizi ametumia, ameona zilimfaa, amsambazie mwingine. Usiwe mchoyo wa fadhila. Kitu kizuri kisiishie kwako tu, kwa sababu kisambaza kuna mambo mawili yatatokea. Jambo la kwanza, utakuwa umesaidia watu, na kusaidia watu ni jukumu la kila mmoja. Sehemu ambayo ina faida watu wasaidiwe, wakimbilie. Lakini jambo la pili, na sisi pia utakuwa umetusaidia kwa njia moja ama nyingine, kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu tukiona ina mzunguko mzuri, na sisi tutakuwa na hamu ya kuitengeneza, tutakuwa na mori ya kuitengeneza zaidi, kuizalisha zaidi.
Kapito yake itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hivi sasa hizi kila mtu ambaye ana mashaka hayo ya figo, hebu atumie hizi dawa hizi, atumie kabisa, kwa sababu watu wengi wamepata nafuu. Dawa ya pili nayo ni dawa inahusiana na kesi ya kongosho. Hii figo hii nimeisema kwa sababu inaambukiza vitu vingi. Hii figo inamsababisha mtu mara kupata sukari, mara kupata pressure. So baada ya figo kufa ikaingia kwenye kitu kadha kadha. Kwa hiyo utakuwa ni shortcut nzuri, umepata nafuu nzuri. Dawa ya pili ni hii hapa. Hii nayo inaondosha sumu kwenye kongosho, inashusha vizuri sukari, inashusha vizuri sukari. Maradhi ya sukari nayo yana mambo mengi, mwili kuishiwa na nguvu na matatizo mengi. Unajua tena sukari tena uli kila kitu, hui free, unakula kwa mwiko. Na maradhi ya sukari kwa kweli yameyashika sasa hivi mpaka watu wadogo. Kwa hiyo kila yule ambaye ana maradhi ya sukari tumefanya dozi zake hizi hapa mbili. Dawa hii vile anavyotumia ni kikombe cha kahawa tu kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Kwa hiyo hii anatumia wiki nzima na hii wiki nzima. Kwa hiyo dozi yake itakuwa ni wiki mbili. Yule ambaye alishatumia dawa hii kamsaidia. Usinywe kijiko kimoja tu pale ndo ukasema basi. Itumie kama ilivyoelekezwa, tumia dozi. Ukaona uliitumia ikakusaidia, basi tusaidie kushare na wengine waone iwasaidie. Waelekeze, kwa sababu nayo ikifanya vizuri hii ipo haja baadaye ipandishwe. Haya mambo mawili leo tumezungumzia dawa za figo na dawa za sukari. Lakini pia sasa jambo la tatu, tuna dawa zingine za maradhi mengine. Maradhi mengine mengi mengi, saratani, sijui kitu gani, pia hizi tunazo. Na hatuwezi kutaja zote, itakuwa hii klipu ya masiku sasa. Lakini pia huduma nyingine ambayo inapatikana, huduma ya mambo mawili, dua na visomo. Japo vyote ni dua. Tunaomba dua dhidi ya biashara, dhidi ya kesi, dhidi ya mahusiano. Hivi vyote ni vitu vya kuombewa. Mahusiano katika ndugu, mmekatana, nuksi katika mipango. Tunazo dua mbalimbali. Na dua hizi ukija inshallah tutakuombea. Na Mola wetu si mchoyo. Waqala rabbukum ud'uni yastajibe lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Hizi ni taawili tu za vichwa vya watu. Dua yake itakubalika ya vipi? Dua sijui imekosa suna vipi? Hizi ni taawili za kibinadamu, lakini taratibu ya Mwenyezi Mungu bila kujali poti minhaji, amesema ud'uni yastajib lakum, niombeni nipate kukujibuni. Ni njia tu za kuomba zimeboreshwa, kuna njia hii, na sisi tunatumia tarika za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliomba hivi na sisi tukiomba hivi itakuwa. Kwa hiyo kuombeana imo, kuombeana imo. Mimi binafsi ninayezungumza huwa napenda maombi. Nani asopenda maombi? Rais wa Tanzania popote atakapozungumza, utasikia mniombee, hasa alokuwa Magufuli, mniombee. Hata watu wakubwa wanahitaji dua, wanahitaji dua. Wewe wa kawaida una nini? Na usitake dua kwamba mambo yashaharibika. Wewe unasubiri mpaka yaharibike. Kila siku utakuwa unatengeneza, yakiharibika ndio utaka dua. Dua any time. Kwa hiyo mimi nilokuwa mbele yenu niombeeni dua. Na nyie pia mnahitaji dua. Tukutane katika makawanda ya dua. Dua ndo mpango mzima. Na mambo bila dua hayaendi bwana. Dua muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu kuna sehemu nyingi ametangaza sana atakatumuombe kwa kila kitu, mpaka anataja hichi anataja hichi, niombeni niombeni. Kwa hiyo tumuombe Allah. Lakini pia hata tukienda huko Maka, hata tukifunga Ramadhani, ufikiri yote hayo nini? Dua. Utaona dua ikiwa kubwa sana bwana, ukifika sehemu fulani pale ukiomba dua inakubaliwa. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo. Lakini pia mbali ya dua kama hizo, pia tunafanya visomo. Na visomo hivi vinakuwa dhidi ya maruerue, mashetani na kadhalika. Majini haya yanakemewa kwa visomo, inshallah yanaondoka pamoja na madawa. Jambo la tatu, tunafanya counseling. Tunayo kliniki ya mahusiano na ushauri.
Ushauri ni kitu ambacho muhimu sana. Ushauri ndo maisha. Kuna baadhi ya watu wameharibikiwa baada ya kupata mashauri mabaya, na kuna watu wametoboa baada ya kupata ushauri mzuri. Hata mawaidha unayoyasikia ni sehemu ya ushauri. Kuna mtu inawezekana ndoa yake imeingia vurugu, hawaelewani, lakini aliposikiliza mawaidha, ule ni ushauri, akakaa kwenye mstari. Sasa mtoa mawaidha akikufesi afu akajua ishu yako ni nini, ukamweleza problem zako, akawa ana ulimi wa kukujenga. Unajua maneno yanasuluhisha na ndio yanayofarakanisha. Maneno yanaweza yakakutia nguvu. Unaweza ukafika sehemu umeenda kuomba mkopo ukapewa maneno tu ukatoka kama umepata kila kitu. Na unaweza ukaingia sehemu ukatiwa maneno wewe ukaondoka mnyonge kama unakufa sasa hivi. Na maneno yanaweza yakakuuliza. Na haya haya maneno hapa nasema, naweza nikasema maneno mkaanza kucheka, mnaanza kuvunja mbavu. Lakini sijaingiza mikono huku hapana. Unasetiwa tu. Umeona, unawasilishiwa tu. Kwa hiyo kuna binjineno ukitiwa hapa unaanza sasa hiyo, unaweza kucheka, unache nini unacheka. Lakini kuna maneno ukishushiwa unaweza sasa hivi unaweza kulia sasa hivi. Na hapa hapa kuna maneno unaweza ukatiwa unakajikuta unawaza mbali mpaka yule mtoaji ukamwangalia, huyu kanjua nini? Umeona issue sijai kumhadisia, maneno tu. Kwa hiyo maneno hayana udogo. Kwa hiyo ukisikia ushauri maneno, njoo upewe maneno, njoo upewe ushauri. Tunashauri dhidi ya biashara, dhidi ya ufanyaji kazi. Tunatoa ushauri wa namna hiyo. Tunatoa ushauri wa mahusiano. Huu ndio umechukua nafasi kubwa, maana kila anayekuja mahusiano, mahusiano, mahusiano na yeye. Lakini pia tunatoa ushauri wa mahusiano ushauri wa kielimu, wa masomo. Kuna rufaka usu, marafiki wabaya, ukiongozana nao huwezi kuona elimu ni kitu gani. Kwa hiyo haya yote haya ni maneno. Kwa hiyo pia tunatoa ushauri. Lakini la mwisho tunafanya suluhu. La mwisho tunafanya suluhu, na ili nilitolee tangazo. Suluhu dhidi ya waliogombana tunafanya, lakini mwisho kabisa hivi sasa tutaka tuanze tena suluhu ya live. Tunataka tuanze tena suluhu ya live, inaitwa Al-Musamaha Al-Karim. Ni vipindi adimu sana, vimepumzika, lakini itakiwa hivi sasa viandaliwe vizuri. So kila siku tunafanya suluhu. Sasa nyingine unakuta kesi moja unaweza ukaihukumu kwa mtu, watu wengi wangeisikia, wangekuwa wameshamaliza bila kufika kwako. Kwa hiyo pia masala haya ya suluhu tutayaanza tena inshallah kuyaelezea ubainifu wake. Kwa kweli ya kwangu ni hayo. Ya kwangu ni hayo, nami nikomee hapa, ikiwa hivi sasa ni saa 8 dakika 41, bimaana ni saa 9 kasoro dakika 19. Muda huu umetosha, lakini wale ambao wamechelewa kufika kwa Busat itabidi kidogo inshallah tusame, kwa sababu bado tumefunga na njaa mwanaume, bado tumefunga. Wale ambao wamekawia, tukimaliza leo mapema mara nyingine watajua kumbe Busat huwa halichelewi. Wama alaina illa albalagh. Nikomee hapo, lakini sisi tuko Buguruni Rozana. Naomba uchukue namba zetu kwenye vioo.